Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Amma baada kumshukuru Allah azza wa jalla na kumtakia rahma na amani kipenzi chetu mtume wetu ambaye sio mwingine ila yeye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, mada yangu ya leo au mada yangu ya muda huu nitazungumzia kuhusu masifu ya mtume, kumsifia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jamaa Allah subhanahu wa ta'ala fi nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah azza wa jalla kwa nabii wake Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam sifatu aljamali walkamali walbashari, amekusanya sifa zote nzuri za ukamilifu zenye kubashiria. Walima la, kwa nini tusimsifie Mtume Muhammad? Walima la, kwa nini tusimtakase Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Wa huwa alladhi zakahu Allah, wakati yeye Allah azza wa jalla amemtakasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laqad zakka Allah ta'ala nabiyina, Allah azza wa jalla amemtakasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tazkiyatan, utakaso ambao ma zakkaha li ahadi min alkhalq, hakuwahi kumtakasa yoyote katika viumbe wake Allah azza wa jalla. Allah azza wa jalla amemtakasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam utakaso ambao hakuwahi kumtakasa yoyote yoyote katika viumbe wake. Ndugu zangu katika imani, Allah azza wa jalla amemtakasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, laqad zakkahu fi basarihi faqal, amemtakasa katika uono wake akasema ma zagha albasar wa ma tagha, huyu mtume Allah hakuja kuwa chongo katika uono wake wala hapotei huyo mtume wa Allah azza wa jalla. Na Allah azza wa jalla anasema qul hadhi sabil ad'u ila Allah ala basir ana wa man ittaba'a subhanallahi wama ana min almushrikin. Allah azza wa jalla anasema kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qul, sema ya Rasulullah, waambie hadhi sabil, hadhi sabil, hii ndio njia yangu, ad'u ila Allah ala basir, ninalingania, ninaita kwa Allah azza wa jalla kwa uono wa mbali, ana waman ittabaa, mimi na kila anayenifuata. Subhanallahi, ametakasika Allah. Wama ana min almushrikin, na wala mimi sio miongoni mwa washirikina. Hiyo ni kauli ya Allah azza wa jalla, ambayo Allah azza wa jalla kauli yake hiyo anasema kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambie kwamba njia yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo hii ambayo aliyetuachia. Na Mtume Muhammad kazi yake anaita kwa Allah, analingania watu kwa kuita kwa Allah azza wa jalla. Na Allah azza wa jalla anasema kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaita kwa Allah azza wa jalla kwa uono wa mbali, kwamba yeye na kila anayemfuata ametakasika Allah azza wa jalla, na wala yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Sio miongoni mwa washirikina, sio miongoni mwa washirikina Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Who obeys the messenger, mwenye kumheshimu au kumtii Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, has obeyed Allah, kwa hakika amemtii Allah azza wa jalla. But those who turn away, na wale ambao wenye kupinga mwongozo wake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, we have not sent you over them as a guardian, kwa hakika hatuja kutuma wewe kwao kuwa kiongozi wao. Kwa nini? Kwa sababu wenyewe wanapinga mwongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ni kigezo chema kwetu sisi. Lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Allah azza wa jalla anasema kwamba tayari huyo mtume wenu tayari kishakuwa kigezo chema kwenu nyinyi, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambaye mtume huyo anasema intabi'u wala tabtabi'u, fuateni kutoka kwangu mimi na wala msizushe. Fakad kufitum alaykum bil amru alhaqiq, hakika ni juu yenu kufuata yale ya uhakika. Ma alhaqiq, ni yapi ya uhakika? Alhaqiq ya uhakika kitabu Allah, ni kitabu cha Allah azza wa jalla, fi sunnati rasulillah, na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni kitabu cha Allah azza wa jalla na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndiyo ya uhakika. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi ambayo Abu Huraira, may Allah be pleased with him, says, Abu Huraira radhi za Allah zimfikie juu yake, anasema none of you tried beloved until I am more beloved to him, hatuamini mmoja wenu kwanza mpaka anipendelee mimi kwanza, than his child, kuliko watoto zake, his father, na wazazi wake au baba zake, and the world of mankind, na wote waliokuwa ulimwengu mzima. Tumpende Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sio kumpenda tu, tumfate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Allah azza wa jalla anasema kumwambia Mtume Muhammad, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'un yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Allah azza wa jalla anasema qul, anasema kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'un yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Na makusudio ya hiyo aya kuteremshwa au kushushwa, kuna baadhi ya masahaba walikuwa wakisema fa inna nuhibu Allah azza wa jalla, hakika sisi tunampenda Allah jalla fi ula. Basi Allah azza wa jalla akawatazama akamwambia mtume wake, ya Rasulullah, sema waambie wale, waambie hao, waambie kama wao wananipenda mimi Allah, basi wakufate wewe Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. In kuntum tuhibbuna Allah fattabi'un. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia, kama nyinyi kweli mnampenda Allah, basi nifuateni mimi. Yuhibbukumullahu, na nyinyi Allah atawapendeni. Wayaghfir lakum dhunubakum, na atawasameheni madhambi yenu. Wallahu ghafurur rahim, na Allah azza wa jalla ni mwenye kusamehe na mwenye rehma. Ndugu zangu katika imani, kwa hiyo tumfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndugu zangu katika imani, ninawapeni kisa kimoja. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na watu wake, masahaba zake, walikuwa wanatembea wanaenda jihad, jihad fi sabilillah. Sasa katika kutembea kwao, ndala ya Mtume Muhammad au Kiatu cha Mtume Muhammad, mkanda wa kiatu cha Mtume Muhammad kikachomoka kidogo. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa anatembea kiaina aina ili aweze kukihifadhi kile kiatu. Basi masahaba nao wakawa wanamfuata vile vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akitembea. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatazama nyuma, akawaona masahaba wakitembea kama yeye, akawaambia malakum ya ikhwa, mna nini? Mna nini enyi ndugu zangu? Wakasema arainaka ya Rasulullah, tumekuona wewe Allah, tumekuona wewe mtume wa Allah azza wa jalla, tamshi kama namshi, ukitembea kama sisi. Ababna yumkin qad anzala Allahu sunnata, tulivyokuona sasa ukitembea kama sisi, tukazania kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameshushia wahi wa mtembeo, tukazani wewe umeshushiwa wahi wa mtembeo, na ndio maana sisi tukawa tunakufuata wewe unavyotembea. Ndugu zangu katika imani, niishie hapa, billahi tawfiq wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.